Mimi mwenzako rafiki yako mbona hata simuelewi. Yaani namfanyia vitu vyote lakini yani simuelewi hata kidogo yani.
Bado hujasema.
Namtafuta apokee simu zangu, meseji zangu anijibu.
Na utasema.
Hivi unavyomwona Laxy kweli ananipenda kweli?
Niache nachanganyikiwa.
Shemeji, vumilia tu.
Sio kuvumilia. Yaani kama kuvumilia nishavumilia sana. Wewe Laxy unamjua, ni rafiki yako. Chake chako, chako chake. Mimi nataka uniambie kama kweli ananipenda au anataka kunichezea.
Shemeji, sasa sikia. Mimi hapa ngoja nikwambie tu ukweli. Afu wewe ni mtu mzima, vitu vingine jiongeze. Kiukweli mimi sina cha kusema, ila yule mimi naona kama anakupenza sometime kama sometime, yani hata sielewi.
Oya. Vipi mwanangu, mbona masimu masimu?
Bibi nimekumisi.
Ndio acha shobo na mimi, nishakwambia uache shobo na mimi, nitakuletea kinyamsisi, mimi sinaga masiala. Shauri yako.
Unaona? Anaona hivyo katukutana mimi anakupenda. Sasa sikia Laxy. Mimi hapa nimetoka zangu huko, wakati naanza hivyo kutana na Ashura, akasema amekupigia simu akupati, ameniambia nikwambia uende.
Ah, shua cheupe.
Ndio.
Baby, kama kuna kitu nimekosea naomba
Oya, wewe, sipendi mazoea nimekwambia. Usinichukulie baridi, oya. Nitakubutua. Wewe shauri yako.
Unaona? Kalewa. Mimi nimemshtukia tangu muda naongea hapa anatoa harufu, anatoa harufu. Kwa hiyo cha kufanya, twende tukabutwane kabla hajaja kubutua.